Mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ya jijini Dar es Salaam ameeleza kuwa kanda ya kaskazini inaongoza kwa magonjwa ya moyo, ikiwa sababu kubwa ni unywaji wa pombe pamoja na kutokufanya mazoezi.
Sana magonjwa haya ya moyo ni unywaji wa pombe uliokithiri, lakini kutofanya mazoezi. Na hii nimeona ndio changamoto kubwa sana hasa kwa wakazi wetu wa Arusha, kwa sababu inaonekana unywaji wa pombe uko sana na kutofanya mazoezi na uvutaji wa sigara. Na hii ni changamoto kubwa sana, na watu wengi wanapata haya magonjwa. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakaelewa ili waweze kufanya mazoezi, kwa sababu unapofanya mazoezi kwa muda wa nusu saa mara tatu katika wiki unaweza kupunguza haya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi hasa wa mikoa hii ya kaskazini kwamba watumie nafasi ya kufanya mazoezi. Maeneo yetu ni mazuri, watoke bila kutumia magari, kutumia bodaboda, sehemu ambayo sio mbali sana, basi amua kutembea. Na tunaanza sasa kuimarisha mkoa wa Arusha, kwa sababu mkoa wa Arusha ni mkoa wa utalii na watalii lazima waangaliwe afya zao. Usalama wa afya ni muhimu sana katika kujenga utalii. Kwa hiyo taasisi ya moyo kama mnavyofahamu ni taasisi bora Afrika Mashariki na Kati kwa kufanya vizuri katika matibabu ya moyo, na ni moja ya taasisi kubwa Afrika ambayo ina uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo tunataka tutoe elimu kwa hospitali zetu hizi za hospitali ya Mount Meru, lakini na hii ya Seliani, kwa sababu hospitali ya Seliani ukiangalia majengo yake na muundo wake una mazingira mazuri, vifaa vizuri. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumeona tuichukue jambo hili kuhakikisha hii hospitali inaimarishwa ili kuanza kujiandaa na mashindano ya Afrika.
Hospitali na taasisi. Kwanza naishukuru serikali kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ameweka miongozo na policies za partnership pamoja, yani serikali na taasisi za kidini au taasisi za private. Kwa katika policy hiyo na sisi tumepata fursa ya kuwa na makubaliano na hospitali ya Jakaya Kikwete ya moyo ya taifa, na tumekuwa na kambi mwaka 22, lakini tumekuwa na kambi tena kipindi hiki mwaka 24 kupitia makubaliano na mahusiano haya. Safari hii tuna kambi ya matibabu, na kambi hii itakuwa ikihusisha watu wazima na watoto, na tunashirikiana na madaktari kutoka JKCI kama alivyosema mkurugenzi.
Ukweli wengine magonjwa haya yangepeleka watu mbali kwa sababu ya uwezo wa watu. Si rahisi kwa watu waliopimwa, kwa mfano waliokuja kupimwa pale Siha, kwamba wote wana uwezo wa kwenda Dar es Salaam. Hata mimi kwa hapa nilipo sasa, gharama ambayo ningetakiwa niitumie kutoka hapa kwenda kutoka wilaya ya Siha mkoa wa Kilimanjaro kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kliniki.